Vile vile nitambue uwepo wa shekhe wetu wa wilaya, vile vile nitambue uwepo wa viongozi wengine hapa high table, wazazi, wanafunzi pamoja na waalikwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu kamili.
Tanabaha, zinduka, ayuha al-akhul kiram, ewe ndugu yangu mtukufu, an la tukthira hubbaka ila dunya, usikithirishe kuipenda kwako dunia. Lianna hubba dunya, kwa hakika kuipenda dunia, ra'su kulli khati'ati, ndio chanzo cha uovu wote. Wa kun fiha, na kuwa au naishi katika hiyo dunia, kaannaka gharibun, kana kwamba ni mgeni, au abiru sabil, au mpita njia. Kama qala dhalika, kama alivyosema katika hilo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ibn Umar radhiyallahu anhu, kwa mtoto Umar radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Kun fi dunya, kuwa au ishi katika dunia, kaannaka gharibun, kana kwamba ni mgeni, au abiru sabil, au mpita njia. Fahdharu ibadallah, tahadharini enyi waja wa Mwenyezi Mungu, an la yuhlikana, isitudanganye sisi, hubu dunya wa nisyanu al-akhirah, kuipenda dunia na kuisahau akhira. Lianna almauta, kwa hakika ya mauti, yaati faj'atan, yanakuja kwa haraka, kama qala shair.
Mdau namba moja wa kimaamuzi ni hiyo serikali, lakini mdau mlengwa ni wewe mwanafunzi. Muda wa kuwa una nafasi ya kuwa mwanafunzi na fursa hiyo ipo, ni lazima uitumie kwa ajili ya kupata hayo malezi. Lakini miongoni mwa wadau, meza kuu yote hii ni wadau wa malezi kwa nafasi zao. Shekhe wa wilaya ana nafasi yake kwenye huu udau, walimu mashuleni wana nafasi zao, wazazi mna nafasi zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa viumbe aliowaumba duniani takriban ni viumbe 1000. Katika hao viumbe 600 akawatupa baharini ama kwenye maji, na viumbe waliobaki wakawa bara, nchi kavu. Miongoni mwa hao viumbe ni mimi na wewe, tumo kwenye hiyo idadi. Lakini mwanadamu katika viumbe ni kiumbe muhimu sana, ni kiumbe ambaye anahitajika apate malezi maalum. Kwa sababu yake tu, asipopata malezi maalum, hii dunia itachafuka muda wowote tu, kwa sababu heshima haitokuwepo.
Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kuweza kushiriki katika hafla hii. Wote kwa pamoja, kwa uchache tuseme alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, nitambue uwepo wa Sheikh mkuu wa wilaya, lakini pia nitambue amiri wa kamati ya kuendeleza Uislamu ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya shule Tanzanite Sekondari. Nitambue pia walimu wengine walioko meza kuu pamoja na wageni wetu, mratibu wa EDK kutoka mkoa wa Arusha, lakini pia na katibu wa walimu kutoka pia Arusha. Naam. Wahitimu, Mwenyezi Mungu amewezesha mpaka leo mko hapa mkiwa na afya njema. Kwa idadi yenu wanafunzi 22, lakini mlioko hapa wanafunzi 14. Ni kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia kuanzia mmeanza kidato cha kwanza mpaka mmefika sasa hivi kidato cha nne, na muda si mrefu mnakwenda kuanza mitihani yenu. Tarehe 10 mwezi wa 11 ndio mitihani ya kidato cha nne inaanza. Niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu awatangulie ili muweze kufanya vizuri katika mitihani. Kwa hili sasa tunawachia wazazi nyinyi, muwahimize wanafunzi wenu, watoto wenu wahudhurie vipindi vya dini, lakini pia na nyinyi wanafunzi mkiwa hapa hakikisheni mnahudhuria vipindi vya dini. Na somo la dini ukilisoma vizuri, kwa sababu hata kwenye mtihani wa EDK Nakuja kwa lugha ya Kiswahili, maana yake ni somo ambalo unaweza ukafanya vizuri sana ukapata A, D na likakupa credit kubwa sana, likakuongezea alama kubwa sana, ukaenda kusoma huko form 5, form 6, kuunganisha na elimu ya dini.
Nimeombwa na wahitimu wetu wanaohitimu mwaka huu tuwaombee kwenye mitihani, Mwenyezi Mungu awaongoze wafanye vizuri na wafaulu. Lakini pamoja na hili, tuwaombee wote wanaofanya mitihani katika nchi yetu ya Tanzania, watoto wetu wa Kiislamu hata na wasoko wa Kiislamu, kwa sababu nchi ni ya kwetu. Lakini pia tuombe Mungu hata na wale wa darasa la saba nao katika mitihani yao Mwenyezi Mungu aongoze iwe mepesi, wafaulu. Na pia hata wale wadogo tunaowalea tuombe Mwenyezi Mungu, Mungu ajalie wakuwe katika makuzi mazuri. Na wazee ambao ni walezi, Mwenyezi Mungu awape subra katika kulea na awape maarifa ya kulea. Na kila aliochangia katika mahafali hii, tangu fikra, muda, nguvu, pesa, Mwenyezi Mungu amjalie kheri wake kwa waume, Waislamu hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu elimu hii ina manufaa kwa watu wote, hata kwa wanyama.
Amin. Amin.
Kwa hiyo tusome Suratul Duha kwa ajili ya wahitimu wetu, na Mwenyezi Mungu atujalieni kheri sote. A'udhu billahi
Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wadduha
wal-layli idha saja
ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل وسلم. اللهم صل على محمد.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
يا من يجيب دعوة المضطر إذا دعاه ويكشف سوءه.
آمين.
يا غياث المستغيثين أغثنا أغثنا أغثنا.
آمين.
يا من بيده ملكوت كل شيء.
آمين.
وإليه ترجع الأمور كله.
آمين.
يا جار المستجيرين أجرنا من كشف سترك.
آمين.
ونسيان ذكرك.
آمين.
والانصراف عن شكرك.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا.
آمين.
وإن لم تغفر لنا وترحمنا.
آمين.
لنكونن من الخاسرين.
آمين.
اللهم إنا نسألك بحق محمد وآل محمد أن تصلي وتسلم عليه.
آمين. آمين.
وتحفظنا في جميع الأمور.
آمين.
وتكفينا جميع الأشياء والشرور.
آمين.
إنك على كل شيء قدير.
آمين.
يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير.
آمين.
حوائجنا إليك كثير.
آمين.
أنت عالم بنا وخبير.
آمين.
يسر لنا كل عسير.
آمين.
يسر لنا كل عسير.
آمين.
يسر لنا كل عسير.
آمين.
فتيسير العسير عليك يسير.
آمين.
ربي يسر ولا تعسر.
آمين.
ربي يسر ولا تعسر.
آمين.
ربي يسر ولا تعسر.
آمين.
عوناك يا معين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakallahu khair.